Tatizo wanadamu hawamtaki Mungu wa kweli. Hawamtaki Mungu wa kweli. Wanadhani kwa Mungu ni kama kwenye duka la dawa. Ukienda na hela yako unanunua afu unaondoka, msijuane na muuza duka. Kwamba ukiona tena imeanza unakwenda bana, unayo orodha nipe, unayo fasida, unaondoka. Hakuna. Mungu anataka ukae ndani. Jana niko hapa nimekaa, wamekuja watu wawili, wamemleta mtu mmoja ni mgonjwa, vitu vinatembea kwenye mwili, hali ni mbaya, anayoyaona hayaelewi. Nikawauliza, mnataka kuombewa? Mnamtaka Yesu kabisa kabisa? Kwa sababu ya shida, sema ninamtaka Yesu. Mwingine akasema nimemsindikiza. Unajua unaweza kumsindikiza mgonjwa, kumbe na wewe ni mgonjwa kuliko uliyemsindikiza. Kuna magonjwa mengine yanaonekana kwa haraka, mengine yamejificha ndani. Unaona kama huyu twende mgonjwa huyu, twende unampeleka, lakini kumbe wewe ndio mgonjwa. Wamemtafuta mtu, amewaleta hapa kwa ndinde kabisa kabisa. Akasema twende kilingeni hapa, ongoza sala ya toba, shusha moto, kitu kiko hewani. Mwenzake amekaa pale anamchukua kwenye video. Maana wengine wanakuwa na mawazo mengi kwamba watu labda wanasukumwa au kuna nini. Atuzi nimeomba yuko hapo, pepo likaitika hapo likamangusha chini hapo, kemea, akafunguka, nikamuita inuka, akainuka. Tembea, akatembea. Eleza kilichotokea, anasema nasikia nimepona mwili wote, tumboni hamna kitu, kichwani hamna kitu, kama nilikuwa nimebeba mzigo mchungaji, lakini sasa hivi nasikia niko vizuri. Akacheka. Mwenzake anamchukua video vizuri. Umeshapona sawa sawa, nenda. Wewe unasemaje? Akasema mimi na mimi nataka. Njoo kilingeni, piga hapa, kitu kikaitika. Watu ni wagonjwa, usione wanatembea hivi, ni wagonjwa. Wakamwamini Yesu wakapona. Je, utadumu kukaa ndani ya Yesu? Ndio tatizo, watu hawajui. Utadumu kukaa ndani ya Yesu? Saini zote alizokuwa anasikia kwenye mwili wake, kichwani, tumboni, mikononi, Anasema ugonjwa aliupata wakati amelala usiku saa 8, akaona mtu yuko kwenye kisiwa, kisiwani, pembezoni mwa kisiwa yuko kwenye kaboti kadogo, kamtumbwi kadogo, anamuita njoo, njoo, njoo. Alipozinduka ndipo ugonjwa ulianzia hapa. Na alikuwa anataka kuolewa. Tangu wakati huo ameshahangaika sana, amekunywa makombe, amefanya kila mbinu unazozijua, lakini alipokuja kwa Yesu ndiye akapata majibu. Huyo ni binadamu. Sasa swali, je, unamtaka huyo Mungu? Nimeshapona, naishi maisha. Ngoja nikwambie, huna maisha yako hapa duniani nje ya Yesu, huna maisha ndani ya Yesu au maisha ndani ya shetani. Aina mbili za maisha. Uishi kwenye laana au uishi kwenye baraka. Kuishi. Ukija kwa Yesu ukaombewa, alafu ukakataa kudumu ndani ya Yesu, kwa shetani umeketi automatically. Ndio maana Mungu hahangaiki. Ukikataa kuwa na Mungu, Kuna vitu Mungu ameviagiza automatically vikae ndani yako. Vitakaa. Vitakaa. Muwasho amesema, kifua kikuu, kifo cha haraka, potea kwa haraka, ameeleza. Lakini sababu kubwa ni kuto kumkaribisha Bwana katika maisha yako. Kwa hiyo maisha ambayo ndani yake yanatafsiriwa, yana laana ndani yake, yanakuwa na vitu vya namna hiyo. Nadhani ukisoma hapo pote unaona Mungu alivyokuwa anazungumza. Lakini bii yake anasema katika kitabu cha Yeremia 17:7 anasema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Sikiliza haya maneno. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, si atabarikiwa, amebarikiwa. Kitendo cha kumtegemea Bwana ni kubarikiwa, kwa sababu uko kwa mwenye baraka. Mungu ndiye mwenye baraka. Ukija kwa Mungu wa kweli, uko kwenye baraka. Ni vizuri kuelewa hivi. Uko kwenye baraka. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Amebarikiwa, si atabarikiwa, amebarikiwa. Mfumo wa baraka, mfumo wa ustawi wako utakutegemea wewe kukaa kwa Bwana. Unamfanya yeye ndiyo tumaini lako. Kwa hiyo kumbe sisi baraka hatuzitafuti. Tukija kwa Mungu mwenye baraka, tuko ndani ya baraka. Tuko ndani ya baraka. Tuko ndani ya baraka. Au mizizi yake karibu na mto. Mti ulioko kando ya maji, mizizi yake inaenda mpaka kwenye mto. Kwa hiyo unapata chakula kutoka maji yanakuja kwenye mti. Maana yake nini? Mungu ndiye uhai wako, ndiye uzima wako, ndiye baraka zako, atakufanikisha. Ukiwa na Mungu unalo tumaini, iwe usiku iwe mchana, jua liwake. Waseme hapa kuna wachawi sana, mimi siwaogopi. Waseme ofisi hii watu hawakai, wewe utakaa. Waseme mtaa huu watu hawajengi nyumba, wewe utajenga. Mtaa huu mtu hafanyi hiki, wewe utafanya, kwa sababu unaye Mungu ambaye ndiyo baraka, ndiyo tumaini lako. Hiyo ndio tofauti tunayoipata sasa, na ni uchaguzi wako mwenyewe. Chanzo cha mafanikio yetu ni Mungu. Yote ya ustawi mzuri ni Mungu uliyemwamini. Na ndiyo maana nakueleza msikilizaji wangu, ndiyo maana mtu yeyote hata kama umetokea familia gani, ukija kwa Yesu utastawi. Utastawi. Utapata kazi na itapigwa. Utafanya biashara na itaenda. Mambo mengi utafanikiwa kwa sababu Mungu ndiye baraka. Mungu aliyekuumba ndiye baraka. Kuwa na vitu sio baraka. Umenielewa? Kuwa na mali sio baraka, ingawa mali ni nzuri, lakini sio kwamba umebarikiwa. Kuna vitu unavyovipata kwa jitihada zako mwenyewe. Wengine ni wezi, wengine ni wauaji, wengine wako mafrimasoni. Kwa hiyo usifike hatua ukatamani vitu ambavyo chanzo chake wewe huvijui. Hujui. Hujui. Ndiyo maana ametupa mfano wa mti ulio kando ya mto. Hautaona majani yake yananyauka. Maeneo mengi ya maisha yako yana majibu kwa sababu unaye Mungu ambaye ndiye anatoa majibu. Kuna maisha ambayo unayapata kutoka kwa Mungu. Anasema hautaona hofu wakati wa Hali au hali ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Hayo ni maisha ya mtu ambaye amemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Utafanikiwa. Ndio maana mtu ambaye unamwamini Yesu, unaweza kaa mtaa wowote, lakini wewe usiyemwamini Yesu huwezi kukaa mtaa wowote. Kuna mitaa mingine ukienda utaacha mtoto wa kwanza kucheza na wa pili na watatu. Mtaa mwingine unaweza kwenda ukakaa, ulienda na kazi ukatoka huna kazi. Mtaa mwingine unaweza kwenda ukakaa, ulienda na feni na friji, unatoka pale yote mabovu na TV. Wazee wa mji ule hawataki mambo ya TV, hawataki kuona mtu una feni, hawataki kuona una friji. Yaani shetani ana vituko vingi sana. Unaweza kaa mahali ambapo nataka nikwambie hautanunua hata pasi kwa nguvu iliyoko pale. Unaona mtu kijijini pale anakwenda pale anajenga nyumba, chumba na sebule tu, anauawa. Kuna mahali fulani, kama kuna watu waliwahi kupita njia hii ya kwenda huku Masanganya, yuko jamaa mmoja alipopata hela alikuwa na nafasi kidogo, alijenga nyumba kubwa nzuri sana na rangi ya kama ya udongo hivi. Miaka ya nyuma, miaka ya 95, napita pale na gari unaikuta iko pale ile nyumba. Lakini alipomaliza kujenga tu akauawa na wazee. Unatudhalilisha, unajifanya wewe ndio una hela, sisi unatudharau. Hiyo ni mitaa ina wenyewe. Na kuna watu wengine mko hapa, huwezi kuthubutu kwenda kujenga nyumba kijijini kwenu, huwezi kwenda kujenga, unataka kufa, una hamu ya kufa. Huna Yesu huwezi. Na mnanisikia? Lakini aliye na Yesu anajenga. Anajenga, atanunua gari, atafanya chochote, hakuna la kumfanya. Kwa nini? Bwana ndiye tumaini lake. Haleluya. Hao ni watu wawili wanaishi hapa duniani, aliyoko kwenye baraka na aliyoko kwenye laana. Ni wewe mwenyewe unachagua. Kwa hiyo kumchagua Yesu ni kuchagua kuishi kwenye baraka. Kuto kumchagua Yesu ni kuishi kwenye laana. Kwa sababu Mungu amezungumza mara nyingi sana sana sana. Amezungumza mara nyingi sana. Mungu ili binadamu asitende dhambi, kwa sababu unaposema laana inatokana na uasi wa neno la Mungu. Kwa hiyo utaishi maisha ya dhambi, si ndio? Na kama ni hivyo, Mungu alishazungumza katika Zaburi ya 119 mstari wa 10 mpaka wa 11, alizungumza maneno haya. 119 10 mpaka 11 anasema, kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Wewe ndio unatakiwa umtafute Mungu. Yeye yupo, ila hupatikana kwa wanaomtafuta. Haleluya. Yaani Mungu yupo, kwa wachawi yupo, kwa wezi yupo, lakini huonekana kwa yule anayemtafuta. Anasema, kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Maisha unayoishi ya kukataa neno la Mungu, utatenda dhambi tu. Na neno la Mungu unaliweka we mwenyewe, utoe muda wako kulisikiliza, utoe muda wako kujifunza, utoe muda wako, ndio neno linakaa ndani yako. Kama huna muda wa kujifunza neno la Mungu, hautaki, huna mpango huo, kutembea kwenye laana ya uasi ni maisha yako. Kuishi dhambini utaishi 100%. Haijalishi una nini.
Haijalishi umesoma, haijalishi ni tajiri, haijalishi una chochote kile. Umenielewa kitu hicho? Ndio maana ukitaka kuwa salama lazima neno la Mungu lipate kibali ndani yako. Wewe mwenyewe mtafute Mungu kwa moyo wako wote, uliweke neno la Mungu ndani ya moyo wako ili usimtende Mungu dhambi. Uliweke wewe, uliweke, sio kwingine. Nasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisikutende dhambi. Unaposema umeliweka neno lako nisikutende dhambi, unatakiwa ujue neno ndio chakula cha roho ya mtu. Moyo wa mtu unajazwa maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu yanazaa tabia za Mungu. Ili uwe na tabia nzuri, matendo mazuri, inategemea ni nini kiko moyoni. Kama ni Mungu yuko moyoni kupitia neno lake, utawaza vizuri, utatenda vizuri, utasamehe watu, utawavumilia, utakuwa tayari kutembea katika kile Mungu amesema. Maisha ya binadamu yoyote hapa duniani inategemea ndani ya moyo.
Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu ambao umefuatilia mafundisho na mahubiri haya, yamefanyika baraka kwako. Kinachofuata hapo ni wewe mwenyewe kubadilika, na kubadilika kwenyewe lazima muamini Bwana Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kama uko tayari, tuombe pamoja. Sema: Bwana Yesu, nakuja kwako kuanzia leo, naomba unisamehe, mimi niwe mtoto wako. Ninakubali kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia sasa naomba unikubali kwa utukufu wako mwenyewe Yesu Kristo. Amen. Basi msikilizaji wangu uliyefanya sala ya toba fupi namna hiyo, lakini ina maana kubwa sana. Tunatakiwa kufuatilia mafundisho kupata kuelewa vizuri Kristo. Sasa baada ya jambo hilo, mimi napatikana Dar es Salaam maeneo ya airport. Pale flyover ukifika mwambie bodaboda akulete kanisa la Kilimani jirani na Dokeni. Namba zangu za simu ni 0754 46 15 37.